Naamini kuna kitu utajifunza kupitia ushuhuda huu ili kutusaidia kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba niombe. Mungu mwaminifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niongoze kunena sawa na mapenzi yako kwa ajili ya taifa la Tanzania. Katika jina pekee la Yesu Kristo ninaomba, amen. Unajua watu wa Mungu, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa tukitafuta miujiza, lakini kwenye maisha yangu hasa kipindi cha hivi karibuni nimejifunza ya kwamba muujiza anaweza kukutendea Mungu unakuja kwa njia tatu. Njia ya kwanza ni wewe kufanyika muujiza. Yaani kila anachokutendea Mungu, wewe uwe sababu ya kutendewa. Mungu akutendee kwa sababu anajua utakuwa ushuhuda kwa wengine. Ndiyo maana maandiko yanaanza kwa kutuambia kwamba kwa habari ya kuwa kiumbe kipya. Yesu alisema na Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa kwa Roho, asipozaliwa mara ya pili. Kwa nini inahusu kuzaliwa mara ya pili? Manake ukishazaliwa mara ya pili, unapotendewa na Mungu unakuwa sababu ya kuwahubiria wengine, kwa sababu hupokei muujiza tu, bali wewe umekuwa muujiza. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye maisha yako, kama unatamani kumwona Mungu, ni kuwa muujiza. Mungu akutendee kwa sababu maisha yako yatawahubiri wengine, yatawabadilisha wengine. Kwa kadhalika, hata kwa habari ya nchi kupokea msaada wa kimungu, muujiza wa kuvushwa na Mungu, ni pale ambapo taifa hilo linatengeneza mazingira ya kuwa ushuhuda kwa mataifa mengine. Kwa hiyo tunapomuhitaji Mungu aingilie kati juu ya taifa la Tanzania, lazima tutengeneze mazingira ambayo Tanzania itakuwa ushuhuda kwa mataifa mengine. Njia ya pili ya Mungu kukutendea muujiza ni pale ambapo anakupa maelekezo. Ndani ya hayo maelekezo yamebeba ushuhuda, yamebeba muujiza wako. Mfano, nakumbuka miezi ya iliyopita kama miezi mitatu hivi, kuna mtu mmoja ambaye yuko Dodoma aliniambia changamoto ambayo amekuwa nao ni kwa habari ya kubeti. Yaani kila hela anayoingiza anaipeleka kwenye kubeti. Lakini alitamani angalau apate nafasi hela, angalau aende nyumbani kusalimia, lakini pia aanzishe ujenzi. Kwa hiyo nikamwambia mambo ya kufanya. Alipozingatia kuanzia hiyo hiyo siku, kesho yake alikuwa akaingiza karibu 100,000 kutoka kwenye 20,000. Ndani ya siku 3-4 akashika hela ambayo hajawahi kushika kwa miaka mitatu. Kuishika ndani ya hizo siku hajawahi. Kwa maana yake muujiza wake haukuwa kwenye maombi direct, ulikuwa kwenye maelekezo. Kwa kwenye kufuata maelekezo muujiza wake ukatimia. Na watu wengi tumekuwa hatupati majibu ya kimungu, sio kwa sababu Mungu hajatujibu, bali kwa sababu alitujibu kwa njia ya maelekezo. Kwa tuliposhindwa kufuata maelekezo, tukashindwa kupata muujiza wetu. Njia ya tatu ni pale ambapo Mungu anakutendea jambo ili kupitia hilo jambo umtukuze. Mfano, Yesu alikutana na watu ambao wamebeba mtu aliye kijana ambaye amefariki, kijana wa mama mmoja mjane. Hawakumuuliza kwamba amponye, ila yeye tu alisimamisha ule umati, akaligusa jeneza na ule maiti akainuka. Hapo ni pale ambapo Mungu anataka ajitukuze mwenyewe. Ni pale ambapo Mungu anataka atumie huo muujiza kujitukuza mwenyewe, kuonyesha upendo wake, kuonyesha sifa ya Mungu. Mungu anakutendea kitu ili akuvute kwake.
Hapo ndipo ambapo mfano umeombewa na mtu ukapona, ndipo unakumbuka kutengeneza hata njia zako. Sasa mara nyingi wakati mwingine miujiza kama hii ya papo kwa papo au umeombewa inaweza isitokee mara kwa mara. Mara nyingi watu wengi tumeshindwa kukutana miujiza yetu kwa sababu moja, hatujakubali kuwa ushuhuda. Hatujakubali sisi wenyewe kuwa muujiza. Yaani Mungu atutendee kwa sababu sisi ni muujiza. Sisi tuna mabadiliko ndani yetu, ni wana wa Mungu. Jambo la pili ni kwa sababu tumekuwa wavivu kufata maelekezo. Mwisho nihitimishe kwa habari ya taifa la Tanzania ni kwamba nimejifunza hasa kwenye huu wakati ni kwamba mtumishi wa Mungu na mwanasiasa wasipotofautiana ni ngumu taifa kupona. Kwa sababu gani? Mwanasiasa anaangalia tu kupata haki, lakini mtumishi wa Mungu anaangalia kwa habari ya msamaha. Mtumishi wa Mungu anatakiwa angalie pia kwa habari ya kupresenti, kureflect sura ya Mungu iliyojaa msamaha, iliyojaa upendo. Ndiyo maana kuna wakati tukibezi kwenye siasa tutasahau kuwakumbusha watu kwa habari ya Mungu anasamehe dhambi. Tutawahubiria watu kwa habari ya hukumu tu. Kwa hiyo naendelea kulikumbusha taifa la Tanzania kwamba tusimame kwenye zamu yetu kama watumishi wa Mungu, kama kanisa, kulikumbusha taifa kwenye toba. Natamani tunaohubiri Injili mtaani, kabla ya maandamano hayo yanayopangwa, tuhubiri, tulikumbushe taifa kwa habari ya toba. Ikiwezekana hayo maandamano yasitokee, bali Mungu aamshe mioyo yetu kuleta haki kwenye taifa la Tanzania. Nihitimishe na andiko hili, Mathayo 24 mstari wa 43 na 44 inasema, lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu waja. Mungu Yesu alikumbusha kwamba kama mwenye nyumba angelijua saa ambayo mwivi anakuja kuvunja hiyo nyumba, angelikesha. Na sisi wa Tanzania hatujui ni kitu gani kinaweza kutokea. Kwa huu ni wakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya taifa letu. Bwana Yesu, ninasimama mbele zako. Tupe neema wa Tanzania kujua nyakati na majira ya kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania. Amsha mioyo yetu Bwana, tukuone wewe. Mungu, tufanye Tanzania kuwa ushuhuda, kuwa muujiza. Njia ambayo tutaitumia kudai haki Bwana iwe ni mahubiri tosha kwa mataifa mengine. Naomba Mungu usimame na taifa la Tanzania. Kwa Yesu Kristo ninaomba, amen. Najua kuna viongozi mko serikalini, kuna watu mbalimbali. Chapisha vipeperushi vinavyokumbusha neno watu kurudi kwenye toba. Visambaze hata mtaani. Design tu unavyoona wewe. Kiweka mstari hapo ambao unagusa, taifa la Tanzania litapona na kurudi kwenye njia ambayo tutapata haki ambayo itatengeneza historia nzuri ya vizazi vyetu kudai haki. Amen.